Wakazi kutoka eneo la Matanya katika kaunti ya Laikipia wameapa kushirikiana na serikali ili kukabiliana na vita dhidi ya pombe haramu. Wakazi wanasema kuwa ongezeko la uhalifu katika eneo hilo linatokana na uraibu wa pombe haramu, tukio ambalo limechangia vita tata katika eneo hilo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Dolly Mwirigi Mbuvi, Naibu Rais Rigathi Gachagua wiki jana alisema kuwa serikali imejitwika jukumu la kukabiliana na tatizo hilo.
Kufuatia visa vya mauaji ya watu watatu kwa muda wa mwezi mmoja katika eneo la Matanya, kaunti ya Laikipia, wakazi sasa wamesema kuwa wataisaidia serikali kutokomeza uraibu wa pombe haramu na dawa za kulevya. Na kushangaza ni kuwa mauaji hayo tata yanasemekana kutekelezwa na jamaa zao au marafiki wa karibu. Viongozi kutoka eneo hilo hata hivyo wamewataka wakazi kuiruhusu serikali kuadhibu wanaotekeleza uhalifu, wakitilia mkazo utumizi mbaya wa dawa za kulevya.
Ikawa tu tuseme ni mzuri, ukiona mtu yako amebadilika usinyamaze, apia mwenzako, sana sana pia mzee wa nyumba kumi, apia village elder, ndio hii mambo ifikie chief, ifikie sister chief na ofisi iendelee kujua kuna shida. Ndio hiyo kitu ikitokea iwe ilikuwa reported.
Kama mtu ametenda jambo ambalo haliandamani na sheria ya Kenya, waache sheria ichukue mkono yake kutoka hapo. Lakini kabla tufike hapo, si kwanza tusuluhishe hii maneno kidogo kidogo. Si kwanza watu waongee kama jamii. Si kwanza wanakijiji, bwana OCS, hata tukuite tukuinvite kwa baraza zetu. Tukae chini kama viongozi, tujadiliane kwanza. Tukae chini kama wananchi kwa welfare zetu, tukae chini tujadiliane kwa sababu ya haya.
Akizungumza katika eneo la Matanya, meneja wa NACADA kusini mwa bonde la Ufa Robert Oweni amewataka wakazi kutokubali kuishi na wahalifu, huku akisema kuwa serikali itakabiliana na uraibu wa pombe haramu.
Kwa sababu kama NACADA sisi tumepewa mamlaka ya kukabiliana na pombe na mihadarati katika nchi. Sababu kama nchi tunakubali kuwa kama kuna jambo ambalo linaleta sisi tusiweze kuwa na maendeleo, moja ya yule adui ni ulevi na mihadarati. Gani tunaweza tukakinga mambo ya ulevi na mihadarati kuendelea katika nchi yetu?
We have to change direction, tujue kwamba haya mambo lazima tucollaborate kwa pamoja, na nimesema jukumu moja kubwa ya mwananchi na kiongozi wa viongozi wetu, it is to make noise. It is what? To make noise, na si kupiga kelele tu without any information, ni kusema na kutaja mtu ambaye anafanya nini, hako na mhalifu, si ndio? Anafanya uhalifu katika jamii.
Katika tukio la hivi majuzi, Daniel Ndirango mwenye umri wa miaka 58 aliuawa Jumatano wiki jana kwa madai ya mzozo wa ardhi. Katika tukio sawia wiki iliyopita, Michael Wachira mwenye umri wa miaka 44 aliuawa na rafiki yake wa karibu. Marehemu anasemekana kuitisha shilingi 500 baada ya kumfanyia kazi rafikiye shambani. Naibu Rais Rigathi Gachagua, ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na swala la pombe haramu nchini, wiki jana alisema kuwa serikali imedhamiria kudhibiti swala la pombe haramu kikamilifu.
There is no way a chief, an assistant county commissioner, a deputy county commissioner or county commissioner can run a bar anywhere in the country. There is no way a police officer can run a bar. That is clear conflict of interest and it is not possible. So mimi nataka kutangaza on behalf of the president and the government ikiwa hapa, wewe kama ni police officer uko na bar, uamue uache kazi uendelee na bar, ama uache bar uendelee na kazi.
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.